Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tazama, ni siku nyingine tena ya tarehe 13 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2026. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa siku hii tena ya siku ya Ijumaa iliyopata kibali matakatifu machoni pako. Naomba Mungu ukatubariki, ukatutangulie, naomba ukatusamehe kwa pale tumekwenda kinyume na mapenzi yako, bali tunahitaji mkono kwenye baraka, usitupungukie watu wako. Tunasema asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Mungu pia ukaweza kututangulia katika mwendelezo wa somo letu la wokovu. Mungu ukaendelea kunitumia kama chombo tu, bali Mungu lile kusudio lile kusudia kila mmoja mmoja kuweza kupata kile ambacho umestahili, basi kaweza kumfikia. Si kwa nguvu zako, bali tunahitaji msaada wa Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Amen. Watu wa Mungu, asanteni sana kwa kunifuatilia. Jana tulianza somo letu la wokovu ambao ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2026. Lakini siku ya leo tunafanya mwendelezo wa somo letu lile siku hii ya tarehe 13 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2026. Kabla hatujaendelea kwa pale tulipoishia, tulikuwa nasema kwamba tunaokolewa kutoka kwenye nini? Basi ili tufahamu kwamba tunaokolewa kutoka kwenye nini, tuimbe wimbo unaopatikana kwenye Tezi ya Rohoni, wimbo namba 121 unaosema kwamba liko lango moja wazi. Karibuni sana, tuimbe kwa pamoja.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye hana machozi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Tukipita lango.
Asante watu wa Mungu kwa kuimba pamoja nami siku ya leo tena. Naomba tuendelee na somo letu nililosema kwamba somo linahusu wokovu, lakini tuliishia sehemu ya kwamba tunaokolewa kutoka kwenye nini. Watu wa Mungu, yawezekana unajiuliza maswali mengi kwamba wokovu, wokovu, wokovu. Ndiyo, tumefahamu maana ya wokovu, lakini je, huu wokovu tunaokolewa na nini? Tunaokolewa kutoka kwenye utumwa na mateso ya dhambi ambayo ni pamoja na kutengwa na Mungu. Pia tunaokolewa kwa kwenye kifo cha kiroho, lakini pia katika hukumu ya dhambi. Watu wa Mungu, tunaokolewa na nini? Tunaona ya kwamba tunaokolewa kutoka kwenye mateso mbalimbali, mateso ya dhambi. Watu wa Mungu, sisi sote ni mashahidi ya kwamba dhambi ambazo zinasumbua ulimwengu basi zinatusumbua sana, na wakati mwingine tunashindwa kupata baraka za Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ya kwamba dhambi zetu zinatusumbua sana na zinatutenga na uso wa Mungu. Lakini pia tunakufa kiroho. Tunaokolewa ili tusife kiroho. Kimwili inawezekana tukawa watu wazima, lakini kiroho tukawa tumekufa. Hii nayo inatuonyesha kwamba nini tunaokolewa kwa nini. Lakini pia tunaokolewa kuondokana na ile hukumu ya dhambi. Tunafahamu ya kwamba mtu yoyote atendaye dhambi, basi siku ya mwisho akifa, basi atahukumiwa. Parapanda itakapopigwa, basi hukumu itatokea kwa mwanadamu kutokana na zile dhambi ambazo anazitenda katika maisha yake ya kila siku. Lakini watu wa Mungu, tusome Biblia takatifu, kitabu cha Warumi. Tusome Biblia takatifu kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 23. Tusome Warumi sura ya 6 mstari wa 23, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama za Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nitarudia tena. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tunaona ya kwamba watu wa Mungu kwamba tumeokolewa na nini? Tunaona kitabu cha Warumi kinatuambia kwamba tumeokolewa ya kwamba na utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi tumeokolewa nao kwa sababu Warumi inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kumbe tukipata wokovu tunakuwa tunaepukana na mauti. Kwa hiyo hivyo na karama zetu zinakuwa ni kuurithi uzima wa milele. Kwa watu wa Mungu pia tunaona kwamba mtu akitenda dhambi, matokeo ya dhambi alizozitenda basi umauti utamkuta. Lakini hii unaweza ukawa umauti kwa kukuta kwenye mwili wa damu na nyama, lakini kiroho wewe ukawa mrithi wa uzima wa milele kama Yesu Kristo atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia tusome Warumi hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 12. Warumi sura ya 5 mstari wa 12, tuone nayo inasema. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 nayo inasema, kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Tarudia tena. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Watu wa Mungu, kama tunavyofahamu historia ya sisi wanadamu tulikotokea, wanadamu tumetokea kwenye uzao wa Adamu na Hawa. Tunaona kwamba Adamu na Hawa Mwenyezi Mungu aliwaumba, lakini mtu wa mwanzo Mungu alimuumba Adamu, na alipomuumba Adamu akamweka kwenye bustani iitwayo bustani ya Eden. Bustani hiyo ilikuwa imejaa vyakula na matunda mbalimbali ambayo Adamu alipaswa kuyatumia. Lakini Mungu akaona kwamba Adamu asiwe peke yake pale bustani ya Eden, basi akampa msaidizi wake ambaye anaitwa Hawa ili waweze kulima na kuitunza ile bustani.
Lakini tunaona ya kwamba shetani aliwatokea pale kwenye bustani ya Eden na akamshawishi Hawa wale moja ya tunda katika mti ule ambao Mungu aliuzuia. Tukaona kwamba wakala, na walipokula ule mti wakamkosea Mungu, wakatenda dhambi. Dhambi ndipo ilipopata kuingia kupitia hawa watu ambao Adam na Hawa, ambao ndio tumeumbwa kutokana kwao, au ndio ambapo uzazi wetu ulipoanzia. Hivyo watu wa Mungu tunaona ya kwamba inasema kwa maana hiyo mtu mmoja dhambi hiyo, kwa maana kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ni mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo walifanya dhambi, lakini baadaye ule umauti wa dhambi uliweza kuendelea pamoja na sisi. Hivyo watu wa Mungu, yatupasa tuache dhambi, yatupasa tutende yaliyo mema, ili Mungu aweze kutupa baraka zake, ambayo baraka kuu ni ile ya uzima wa milele. Asanteni sana, lakini pia ninaomba tutaendelea siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2026, somo linalosema tunaokolewa na nani? Asanteni sana.